Na food poison ambako kenye kilipatikana hapo ndani ilikuwa ni chura na chupa zilikuwa zimesagwa sagwa.
Chura ama kamili?
Yeah, hiyo chameleon, I mean chameleon ilikuwa na chupa zilikuwa zimesagwa sagwa. Yeah, alijipatanga Juja na hata mapolisi ndo walinipigia simu, mi nikaenda nikapata kama ni amekuwa chizi. Kufanya utafiti tukajua kwamba kuna kitu kenye walikuwa wamemfanyia hii maurogi. Juzi ndio sasa tukaambiwa eti mtoto alikidnapiwa. Sasa ndio maana nimekuja hapa hayo familia wenye walimroga mama yao.
Kutoka kwa hii familia nyingine. Kwa hizo messages zili. Hi guys, manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you. We appreciate na tuko hapa tumekuja kujua maybe haya mambo yanaendelea namna gani, sababu hii kesi imekuwa mingi between the family of these Luhyan people. Si kwa ubaya hawa these okay ni oh, ni Waluhya, we ni Mkikuyu.
Waluhya, mimi ni wa Kikuyu.
So between these two different kabilas tuone itakuwa namna gani, kwa sababu the more venye tunaendelea kuenda mambo yanazidi kuharibika na yanazidi kuwa mabaya. So nani Tabi alitoka juzi, wakati tulimwambia we toka uende so that we remain with these people. Alienda akatuletea anti yake kwa sababu anasema yeye kitu kinamuuma. He just want to know brother yao ako wapi. Kama text zinasema brother yao ako na mtu anajiita Wambete, how can we find Wambete? Na before that, unajua tunasemanga this one is ni muyang kidogo na hatuwezi kimbilia mambo kama hatujapata clear information. So that's why alienda akaongea na auntie yake na akasema if mnataka kujua ukweli zaidi, let me bring my aunt here so that pia auntie akuja waelezee, so that when you do mkichukua hiyo nini yenu inaitwa hizi ripoti zenu, tukuwe na clear information. Na behind me or beside me tuko na auntie. Sasa auntie, karibu.
Asante sana.
Auntie, ningependa kukuuliza maswali moja mbili tatu. Before that, unaweza tuambia we ni auntie nani, maybe kutoka wapi?
Mimi ni Auntie Rose. Huyu ni mtoto wa sister yangu.
Mtoto wa sister yako.
Yeah.
Yeah, and you look beautiful and young.
Thank you.
Umeoleka?
Ndio, niko na bwana.
Uko na mzee?
Ndio.
So auntie, kama huyu ndo mtoto wa sister yako, kati yako na yeye nani mkubwa? Wewe na yeye?
Yeye ndo mkubwa, ndo mimi mdogo.
Wewe ndo unamfuata.
Yeah.
Hii mambo maybe umeyajua ama tumekuleta tu mara tatu tunataka kuambia tunakurekodi?
Hapana, alipokuja juzi kwangu alinielezea kila kitu, ndio maana niko hapa leo.
So wewe ulienda kwa auntie ukamwelezea?
Nilimwambia kila kitu.
Ulimuelezea aje sasa?
Nilimwambia everything venye wale walihusika akina Triza venye na Merab venye walihusika kuua mam na brother yangu and especially wanajua penye yako. So nataka tu atuitie huyo Wambete huyo waseme kwenye walipeleka huyo brother yangu.
Wewe kusikia Wambete ni kaidi.
Ndio wasema wamtafute. So aliongea naye na kuna namba yake ama?
Sawa, namba sisi tulichukua tuko nayo. So auntie, wewe umejua hii story kivipi?
Tabia aliniambia, na sasa ndio maana niko hapa, nataka nijue in details hao kenye walifanya na kenye kinaendelea.
So auntie, before that maybe unaweza tuelezea how do you know about that family? Maybe wenye wana relate na hawa kulianzaje na kukakuaje, so that hata pia sisi tukipeleka information kwa police tunapeleka clear information.
Tabi na hao wengine ni ma sisters, juu baba yao ni mmoja, different mothers. Yeah.
Na hii tuseme different mothers. Nasikia sister ya huyu alikufa, sister mama huyu of which ni sister yako alikufa.
Yeah, walikufa na nilipigiwa tu simu nikaambiwa ako hosi ni mgonjwa. Mi nikaenda huko, kufika huko nikapata analia sana na uchungu ya tumbo. Nikamuulizia shida ni nini, hata yeye mwenyewe hakuwa anajielezea. Tukakaa hapo daktari ni sasa nilipotoka nikasema naenda kumtafutia kitu ya kukula. Niliporudi daktari akaniambia ashaaga. Yeah.
So maybe chanzo ilikuwa ni nini? Maybe kama daktari waliwaambia.
Sasa after hapo sasa ndio madaktari wakaanza kufanya utafiti, wakatuambia aliwekewa sumu.
Hiyo sumu mliijua maybe, yani mlijua ilitoka kwa upande upi?
Sasa after before yeye mwenyewe akufe alikuwa amesema wale watoto wengine ndo walikuwa na yeye walimpatia chakula. Sasa tukamuulizia chakula gani, hakunielezea. Sasa alipokufa madaktari walipofanya uchunguzi ikaonekana
Kulikuwa na food poisoning.
kulikuwa na food poison ambako kenye kilipatikana hapo ndani ilikuwa ni chura na chupa Zilikuwa zimesiagwa siagwa.
Chura ama kamili?
Hiyo chameleon, I mean chameleon ilikuwa na chupa zilikuwa zimesagwa sagwa, wakampatia akakula.
Yeah, alafu amekwambia the part ya walikuwa wamempoison akiwa huko home. And then venye waliletwa hapa hospitali ni kama walingoja hata atoke. So ulisema unaenda kumtafutia kitu ya kukula aone kama anaweza kula. So alirudi nikaa unaona ile huyu wamemletea sasa food.
Oh, it's like alikuwa hospitali lakini hao wakamletea food.
Eh.
Eh.
Juu alikuwa analalamika anaumwa na tumbo, anaumwa na tumbo.
Waone kama
Mimi nikamwambia wacha basi dakika 5 nitoke huko nje niende nimletee at least maziwa, juu tunaambiwanga maziwa inasaidianga wakati mtu anaumwa na tumbo. Yeah.
So ukapata hao nao washamletea chakula.
Na hiyo food kumbe ilikuwa ishaekwa sumu. Sasa hapo ndio. Sasa unaona hapo ndo alikufia actually. Unajua alikuwa amewekewa sumu mara mbili. Akiwa home na sasa after amekaa sasa hapa hospitalini. Sasa hiyo ndo ilimzidia in short.
Ilimzidia.
Kama wangeongeza pengine kuna possibility ange survive, but ilimzidia juu aliwekewa mara mbili.
So hapo ndo sister alikuwa changa, of which ni mama ya huyu.
Yeah.
So from there maybe there's any kulingana sasa tunaona sasa tumekuja kugundua that there was an enmity. What might be the reason ya kunyanyaza hii familia nyingine?
Hiyo enmity ilitokea wakati hiyo familia nyingine ilijua ya kwamba huyu msichana ambaye mamake ndo bibi mdogo, yeye ndo alikuwa ameandikishwa kila kitu. Sasa wale wakaanza kusikia wivu juu wale ni wakubwa na huyu ni mdogo, how comes wale wananyimwa urithi wanapatiwa huyu mwingine. Ya hiyo sasa ndio enmity hapo ikaanzia.
So ndo ikafikisha hapa kwa upande wa
Ndio ikafikisha sasa hapo kumuua mama yake.
na yeye kuangamiza sasa familia waishe wote kabisa. So swali langu linakuja hapa. Wewe unaona ni kama ni nini kilichofanya ndo wapee huyu kama msichana wa bibi mdogo kumfanya akuwe kama next of kin, of which on another side pia tulikuwa na familia ya bibi mkubwa?
Wale wa bibi mkubwa tuseme ukweli hawana heshima. Heshima sasa nafikiri ndo baba yake akasema venye hawa watoto hawana heshima, wacha tu nipatie mtoto mwenye ako na heshima kwangu na hata kwa familia yangu, kwa yani kwa mama yake sasa, kwa shosho yake na kwa kuka yake. Juu yeye alikuwa anaheshimu wazazi wake kuliko wale wengine.
Oh, so the respect comes there. Alafu another point ulisema maybe the point was maybe venye maybe wewe ulikuwa unajua the point was according to you. Point yako ilikuwa gani? Ama hata mpaka sasa hujielewi. Ama pia
Hadi niishi venye nasikia.
ushikanishi. Haya, utashikanisha tu tuachane. Sasa according to this hii case nasikia there's a day huyu amejipata Juja. Maybe unaweza kuwa unajua.
Yeah, alijipatanga Juja na hata mapolisi ndo walinipigia simu, mi nikaenda nikapata kama ni amekuwa chizi. Kufanya utafiti tukajua kwamba kuna kitu kenye walikuwa wamemfanyia, hii maurogi fulani.
Alikuwa tu jizi hivyo eh?
Alikuwa hata ameanza kuokota makaratasi kwa barabara, yani hajielewi.
Mkafanya aje?
Sasa tukampeleka kwa maombi akaombewa. Yeah, tukaambiwa ile familia ndio inataka kumroga yeye pia akufe juu ni mtoto mwenye anasomea lawyer.
Huyu anasomea lawyer. Alisema anasomea lawyer.
Anasomea lawyer. Yeah.
So mimi ningependa kuuliza what do you know more about venye huyu amekuwa crazy kwa hiyo familia? Kama wewe auntie sasa, juu maybe umekuwa pale close, maybe kuna mambo umekuwa ukiingilia ukisaidia sasa kwa upande wako. What do you know more about this one with another family, how they relate or how they have been staying?
Mimi kitu kenye najua juu huyu msichana hata mama yake mwenyewe alikuwa ananielezea, na ananiambia wale wengine wako na enmity juu ya hiyo tu, hiyo urithi. Hawataki hawa warithi. Wanasema wale ndio wakubwa na wale ndio walikuwa hapo mbele ya huyu, so wanataka wao warithi kuliko huyu. Alafu sasa
Ma'am, kuna time alikuwa ananiambia hawa watu ni wanaweza kuwa wameoleka huko lakini ni wachunge. But mi naona ni kama ana choose sides, unaona? Naona ni kama ananipenda kualiko juu si watoto wake. Alikuwa ananiambia Tabitha, wewe ni mtoto wangu lakini hawa watu jichunge tu. Sisemi ati usiongee na wao juu ni madada zako.
Mama alikuwa anakuambia.
Juu ni madada zako, ujue pia okay, like nikizaliwa bado walikuwa wadogo. So ni kama pia kuna venye pia yeye amewalea, amewaona wakigrow, anajua tabia zao. So alikuwa ananionya tu, ananiambia Tabitha, wewe jichunge tu na hawa watoto. Usifuatane na wao, unavurutana nao hapa na pale, just focus on your life. But mimi nilikuwa naona tu nikaa nachagua side, nilikuwa na muassume tu, unaona?
Uko na mtu. So mam, okay auntie, mimi ningependa kuuliza sasa according to the venye wanakaa ama venye mzee alikuja, huyu msichana ni wa huyo mzee ama alikuja na yani it's like ni wa mzee mwenyewe ama ni alimuoa akiwa na yeye,
Ni wa mzee mwenyewe, alizaliwa tu kwa hiyo boma.
amezaliwa kwa hiyo boma?
Yeah.
Na sasa mzee ako kwa condition gani kama ningependa kujua?
Kwa sasa kusema kweli, pia mzee ni kama tuseme amepagawa, sijui alimfanya nini, pia yeye hajielewi, ako tu hapo tu. Yeah.
So madam, mimi sitaki kuongea sana, mimi nataka sasa tukuja hapa kwa issue ya mtoto. Mtoto anaitwa aje?
Penye ako anaitwa Jacob.
Jacob. Kijana wenu mtoto anaitwa Jacob. Ningependa kujua kama we unajua anything about the story ya huyo mtoto.
Jacob tuliambiwa alikufa hadi tukaenda after some weeks tukaenda tukaripoti kwa polisi. Polisi wakatuambia wanatutafutia. Kukaa after kama one month wakatupigia simu wakatuambia kuna lori zilipata accident za mchanga, wakapata kuna watoto wenye walikuwa wanacheza kando hapo, so sisi tukadhania mtoto wetu ako among those. Tukabelieve ya kwamba mtoto alikufa.
Alikufa.
Sasa tukaenda tukatafuta mwili mochari tukakosa.
Mkakosa.
Sasa tukajiuliza kwani mtoto wetu alikufa na akazikwa na watu wengine? Sisi according na mila zetu tukafanya nini juu hatukupata mtoto na kuna kaburi pale, tukazika mgomba ili hiyo spirit
It was asione kama you believed on that.
isitufuate.
Eh?
Tuwa tuna believe hivyo. Sasa juzi sasa tukaambiwa eti mtoto alikidnapiwa. Sasa ndio maana nimekuja hapa hayo familia wenye walimroga mama yao, message zilipatikana zikasemekana alikidnapiwa.
Kutoka kwa hii familia nyingine. Kwa hizo messages zilipatikana. Zikasemekana alikidnapiwa.
Sasa ndio maana niko hapa, nataka waniambie huyo mtoto mahali yako, twende tumchukue. Na
So unaweza ona ni kama aliuzwa ama aliuliwa ama ni nini kinaendelea. Juu hata pia sisi hatujui according to nini sasa.
according na mimi naona tu wanataka kutesa huyu dada yake, na mimi pia wananitesa. Ile hiyo according venye hiyo mashida zote zenye tunapitia, wanataka tu kuendelea kututesa tuangamie.
So what do you contribute? Wewe una contribute nini kwa familia ya huyu sasa? Juu sasa alibaki ni kama mtu ana mama, mzee ndio huyo kichwa ilienda. How do you normally contribute as sasa tuseme as a guardian to this one?
Mimi saa hii mimi ndo ninakaa naye na akihitaji kila kitu mimi ndo ninampatia.
Oh, umemtoa huko.
Nimemtoa huko kwa baba yake, mimi ndo ninaishi naye kwangu. So kila kitu mimi ndo ninasimamia.
We, maybe kuko na kitu ya kuongea nawe kwa upande wako. Nimeuliza maswali sana, maybe kuna kitu mnataka kujadiliana na anti yako ujue zaidi.
Mi nataka tu ani support. Na ajichunge sana pia wasimharibu kichwa. Because huwezi jua penye wako saizi wanapangia nini. La, apart from that, kitu ya maana kenye nataka sana, nataka tu brother yangu. Kama atakuwa amekufa ni sawa bado, kama atakuwa hai.
But yani unataka ubelieve, ujue ni ukweli.
Yeah, sana sana nataka,
So nimepata ukweli alikufa ama hakukufa.
yeah, nataka tu nione tu mwili yake basi. And then
Ama hata kama alikufa kwenye alizikwa.
we'll know what is next, what will come next.
Auntie, maybe do you have any word? Maybe inaweza kupea dakika moja tu ushike, maybe muongeleshane venye nyinyi wenyewe mnaweza jipanga. Mnaweza ongea kitu moja dakika moja mbili, alafu tujue. Si umesema nikuitie wale?
Nataka wakuje hapa wanielezee mahali huyo mtoto wako, tujue ako hai.
Yeah, tujue tutafanya ama
Kana kama alikufa pia tuchukue mwili tuende tukazike, tukae tukijua tumezika mtoto wetu.
sawa sawa. So what I will do, I will give the chance maybe muongeleshane 1 2 3 dakika tu moja moja tu nyinyi wenyewe. Tuone mko na mikakati gani. Nikirudi hapa dakika tu moja mbili, niwapigie simu, niwaite wale pia wafike, tuone mambo yako namna gani, si ndio? Feel free, feel free uongee na auntie yako hapa.
So mi nataka like sana sana nataka ujichunge. 'Cause venye niliwaona wako na ubaya, like wako na ukali. Kuna ile side yenye wako nayo yenye sikuwa nimeiona. But juzi venye tulikuwa in an argument, walikuwa hadi wanakaa ni kama wanataka kunipiga, walikuwa na ukali ingine mimi hadi sikuwahi ona, sijawahi ona wakiwa na behave hivyo. Kwa hivyo like ujichunge tu sana sana, 'cause siwezi taka ukuwe sawa ndio next. Sitaki ufuate juu sijui sasa nitabaki na nani ukienda.
Oh, usijali, mimi hakuna mahali, hakuna kitu kenye watanifanyia mimi, huwa ninaamini Mungu.
Na mimi ile maombi yenye naiombanga hakuna kitu kenye watanifanyia. So trust me. Nataka wakuje hapa watuelezee mahali mtoto wetu wako, na kama ako hai tumchukue, na kama pia alikufa tuende tu tukazike, tukae tukijua tu tumemzika.
Kazi hata ndio kitu inaniuma sana. Hiyo ndio
Wewe usijali. Tuweke Mungu mbele kwa kila kitu.
Hadi saizi sisikii poa.
So sasa wewe unaendeleaje? Maybe do you have, mnakuanga maybe mko na lawyer wenu ama?
Sisi hatunanga lawyer.
Hamna lawyer. Kwa upande wako, maybe unajua maybe kuna lawyer somewhere
Hadi mimi sijai kuwa na lawyer.
na unasomea kuwa law. Unasomea law.
Ni venye huwezi kuwa lawyer.
Lawyer wa wewe.
Eh,
Sawa. So what we can do, mi nakuanga na askari wangu. I think wacha wakuje muongeleshane. Tuone venye mambo itakuwa. Kama kutakuwa kubaya, tujue venye itakuwa, na kama hakutakuwa maybe kubaya pia tujue venye mambo itakuwa. So kitu nitafanya without wasting a lot of time, nitakupea tu simu, maybe uko na word kwa kamera, uwapee message there, na maybe you want to wish the kid where he is any word. Unaweza tu Jacob, uambie Jacob kitu, si ndio?
Sasa nataka kuambia Jacob mahali alipo asijali, tunaenda kumuokoa, na atarudi kuishi na sister yake na mimi kama mama yake.
Maybe message to the other family wenye wanafanya hizi vitu zote, maybe you have a message to them.
Kwa hao wengine nao, kwa meo masista zake, kenye nataka kuwaambia wakae wakijua kila kitu kinakuanga na mwisho. Kenye wanatendea hawa, Mungu aliye juu mbinguni atawalipishia tu.
Maybe kuna kitu.
Mi kitu hadi kitu ingine pia naweza taka baba yetu arudi sawa. 'Cause right now namhitaji more than anything. Naweza taka arudi sawa 'cause najua akiweza rudi sawa, hii yote inaweza isha.
Inaweza isha.
Yeah, he was a very tough man. Huyo angeongea kwa boma,
Kwani baba ako aje?
amekaa ni kaa hajielewi.
Ajielewi kabisa, lakini anaishi wapi?
Anakaa tu huko home na wao. Alikuwa anakaa na sisi. Juu unaona sisi ndio tulikuwa tunamfeed hadi kujipea chakula hizi jipatia.
Wamemfanyia kitu maybe.
Eh, obvious, ati maybe obvious. Last month alikuwa tu fiti. Eh, alikuwa tu sawa kwa sababu yeye ndo alikuwa anipeleka shule.
Unasema kwa hii familia hakuna kijana yoyote apart from huyu kijana wenu mmoja, huyu Jacob.
Ah, kunanga.
Hakuna hata hiyo familia ulisema hawana kijana.
Eh, wao wana kijana.
We, my people, mimi sina lingine, whichever time you have been watching here at Kituo Smart KE TV. Kumekuwa na imekuwa venye imekuwa. We are not here to charge, but let's believe in God. Let's trust in God and everything gonna be good. So what I will do, if there Mr. Kithinja, I think kama unawatch hii video, naomba utujoin kwa sababu venye mambo ni mengi, masaa ndo machache, na what we do tunasemanga Mungu mwenyewe atubariki ama Mungu atuongoze ndo tujue mambo itakuwa namna gani. So what I can do, sijui kama niko na ile simu ndo niite. So, unataka kumeet wote au wasichana wote wawili ama mmoja?
Nataka kwa miti wote ndo wanielezee kila kitu. Wanielezee ni nini ilifanyika na ni nini inaendelea kuhusu huyo Jacob. Yeah.
So let's try if we can manage. Sisi sijakuja na hiyo simu ingine na maybe nikate simu niwapigie, nikate kamera niwapigie na hii ingine, sababu inanisaidia kurekodi sauti. So nikisema nipige na hii basi kumaanisha kwa hii video hatutakuwa na sauti. So kenye mimi naweza waambia, if you have something to comment, comment down there at Kituo Smart KE TV, utuambie wazo lako ni lipi, tufanye namna gani ama itakuwaje, but let you pray for us so that tupate nguvu na akili na maarifa maybe ya kujaribu na kurescue where Jacob is. Hata kama alikufa, familia inasema bora ione kwenye aliwekwa na wa confirm that he is no longer there, na kama ako pale, we do our best so that we rescue him. Manze, tupatane next time. Bye bye.